Kwa nini shambulizi la kuvizia la Beit Hanun ni kipigo kikubwa kwa Israeli? Wanamapambano wa harakati ya Hamas wamefanya shambulizi la kuvizia la awamu 4 huko Beit Hanun na kuua wanajeshi watano wa Israeli na kujeruhi wengine 14. Operation ya Beit Hanun ni kipigo kikubwa kwa Wazayuni katika uga wa kisiasa. Operesheni hii ilitekelezwa wakati wa ziara waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu nchini Marekani na kabla mkutano wake na rais wa nchi hiyo Donald Trump. Trump na Netanyahu walitazamiwa kusherehekea madai ya ushindi wao katika vita dhidi ya muhimili wa mukawama. Operation ya Beit Hanun imeonyesha kuwa ushindi unaodaiwa na pande mbili hizo ni madai matupu na uhakika wa mambo katika uwanja wa vita ni kinyume na madai haya. Operation ya Beit Hanun ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa upande wa kijeshi. Operation hii imeonyesha kuwa licha ya utawala wa Kizayuni kuendeleza vita na mauaji makubwa ya kimbari kwa miezi 21, lakini mukawama wa Palestina ungali hai na unasisitiza kuendeleza mapambano dhidi ya utawala wa Israeli unaoikalia Quds tukufu kwa mabavu. Hii ni katika hali ambayo licha mauaji ya kimbari yanayoendelea dhidi ya watu wa Gaza, lakini utawala wa Kizayuni umeshindwa kuvunja irada na azma ya wananchi na wanamukawama wa Hamas. Kauli mbiu za Israeli za kutoa kipigo na kuiangamiza kikamilifu Hamas haiwezi kuzima ukweli wowote. Aidha, upotoshaji wa utawala huo kwa ajili ya kuachia huru mateka kwa kutumia nguvu pia umesambaratishwa kwa vipigo mfululizo vya wapigania uhuru wa Palestina. Nukta nyingine ni kuwa operation ya Beit Hanun imetekelezwa ikiwa ni mwendelezo wa operation za Wapalestina katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza ambazo zimeshika kasi katika miezi ya karibuni na zinatekelezwa karibu za kila siku katika wiki zilizopita. Juni ulikuwa mwezi mbaya zaidi kwa wanajeshi gasibu wa Israeli tangu uanzishe vita na mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza, huku wanajeshi na maafisa 20 wa utawala huo wakiuawa na wengine kujeruhiwa. Ni muhimu kuashiria nukta hii kwamba operation ya Beit Hanun imeonyesha kuwa wana mapambano wa harakati Hamas wako tayari kikamilifu kijeshi kupigana vita na wanajeshi wa Kizayuni na wana uwezo wa kuushangaza utawala huo. Abu Obeida, msemaji wa brigade za Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, amepongeza operation za wanamukawama na kueleza kuwa operation hiyo ni kipigo kingine kwa wanajeshi wa Israeli ambao walidhani kuwa walikuwa salama. Katika upande mwingine, operation hiyo imeonyesha kufeli pakubwa kijeshi na pigo kwa Tel Aviv, kwa sababu shambulio hilo tata limefanyika katika umbali wa mita 500 kutoka uzio wa kaskazini wa Gaza. Eneo la Beit Hanun lilikaliwa kwa mabavu na Israeli tangu kuanza vita dhidi ya Gaza. Kwa sababu hiyo pia tukio hilo limepokewa kwa hisia kali miongoni mwa wanasiasa wa Israeli. Baadhi ya wanasiasa wamelitaja tukio hilo kuwa halikubaliki. Vikosi vya kijeshi vya Yemen vimeshambulia tena kwa makombora uwanja wa ndege wa Ben Gurion mjini Tel Aviv katika kuwaunga mkono wa Palestina wa ukanda wa Gaza, huku utawala wa Kizayuni wa Israeli ukiendeleza vita na mauaji ya kimbari dhidi ya eneo hilo lililowekewa mzingiro. Katika taarifa iliyotolewa, vikosi vya ulinzi vya Yemen vimetangaza kuwa vimetumia kombora la ballistic la Zulfikar katika operesheni hiyo dhidi ya uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Taarifa hiyo imesema shambulio hilo la kombora limefikia lengo lake kwa mafanikio na kusababisha ving'ora vya anga katika miji na vitongoji zaidi ya 300 katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu yaliyopachikwa jina bandia la Israeli. Operesheni hiyo imewafanya mamilioni ya Wazayuni walazimike kukimbilia mafichoni na kusimamisha usafiri wa anga katika uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Kadhalika, katika taarifa yake, vikosi vya ulinzi vya Yemen vimeapa kustawisha nguvu na uwezo wake wa kijeshi na kushadidisha vita kwa ajili ya kuonyesha mshikamano na wananchi madhulumu wa Palestina. Itakumbukwa kuwa hivi majuzi vikosi vya Yemen vilizamisha meli mbili zilizokuwa zikielekea kwenye bandari ya utawala wa Israeli baada ya kukiuka marufuku ya kupita katika Bahari Nyekundu. Vile vile brigade za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, imetangaza kuwa imelazimika kumwangamiza mwanajeshi mmoja wa jeshi la Israeli katika mji wa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza baada ya mazingira kwenye medani ya mapambano kutoruhusu kumkamata mateka. Utawala wa Kizayuni wa Israeli umekiri kuwa askari wake mmoja ameuawa katika operesheni hiyo. Hilo ni tukio la kwanza la aina hiyo kwenye kipindi cha miezi 14, ikiwa ni sehemu ya operesheni kali zinazofanywa na makundi ya mukawama ya Palestina katika kukabiliana na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala bandia wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha tena mashambulizi yake huko Gaza tarehe 18 Machi, wanajeshi wake 39 wameangamizwa na wanamukawama wa mukawama katika ukanda huo.
Hayo ni kwa mujibu wa gazeti la kila siku la lugha ya Kiebrania la Israel Hayom. Taarifa iliyotolewa na Al-Qassam imesema, tulifanya shambulio kwenye mkusanyiko wa askari wa adui na magari yao katika eneo la Abasan Al-Kabira mashariki mwa Khan Younis. Tawi hilo la kijeshi la Hamas limebainisha kuwa wapiganaji wake walikilenga kifaru cha Merkava, shehena ya kubeba askari wenye silaha na tingatinga mbili za kijeshi kwa kutumia makombora ya Yasin 105. Vile vile kiongozi wa harakati ya Ansarullah ya Yemen ametangaza kuwa ni jambo lisilowezekana kufunguliwa tena kwa bandari ya Eilat, akisisitiza msimamo thabiti wa Yemen wa kuendelea kutekeleza vikwazo vya baharini dhidi ya utawala wa Israeli katika Bahari Nyekundu, Ghuba ya Aden na Bahari ya Arabia. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni Alhamisi, Abdul Malik alisisitiza kwamba matukio ya hivi karibuni katika Bahari Nyekundu ni onyo la wazi kwa makampuni yote ya meli yanayofanya kazi kwa ajili ya utawala wa Israeli, na kusisitiza kwamba meli zozote zenye mfungamano na Israeli zitakabiliwa na majibu madhubuti. Vilevile, ofisi ya serikali ya vyombo vya habari kwenye ukanda wa Gaza imetangaza kuwa mwandishi wa habari mwingine wa Kipalestina ameuawa katika shambulio la Israeli kwenye eneo hilo lililozingirwa kinyume cha sheria, na kuongeza idadi ya wanahabari waliouawa kufika 229 tangu Oktoba 2023 wakati utawala wa Israeli ulipoanzisha mashambulizi dhidi ya Gaza. Taarifa Alhamisi imesema kuwa Ahmad Abu Aisha, mwandishi wa Palestina Today TV, alipoteza maisha baada ya kupigwa moja kwa moja na kombora la drone ya Israeli akiwa mbele ya nyumba yake katika eneo la Sawana, magharibi mwa kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Ofisi hiyo imelaani vikali mauaji ya maksudi dhidi ya waandishi wa habari wa Kipalestina na kutaka taasisi za haki za binadamu na vyombo vya habari duniani kutoa msimamo thabiti kulaani uhalifu huu unaolenga kuangamiza sauti ya haki Gaza. Spika wa Majlis ya Ushauri ya Kiislamu Mohammad Bagher Qalibaf amesema kusitishwa kwa uvamizi wa kijeshi wa hivi karibuni wa Israeli dhidi ya Iran kulitokana na kushindwa kwa utawala huo na wala sio kutokana na kujizuia kwa upande wake. Katika mahojiano ya moja kwa moja akizungumzia vita vya siku 12 vilivyoanzishwa na muungano wa Marekani na Israeli dhidi ya Iran, Qalibaf amesema idadi ya Waisraeli waliouawa na kujeruhiwa katika majibu ya Iran kwa uchokozi na uvamizi huo ni kubwa zaidi ya ripoti rasmi zilizotolewa. Amerejelea mifano ya kisayansi inayoonyesha kuwa kwa kila idadi ya majeruhi 3500 inaripotiwa inapaswa kwenda sanjari na angalau vifo 500, akisisitiza kuwa iwapo waliojeruhiwa ni 3500 inamaanisha angalau 500 walikufa. Spika ameeleza bayana kuwa Iran ilikabiliana sio tu na Israeli bali na shirika la kijeshi la Magharibi NATO na madola ya Magharibi chini ya amri ya Marekani. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.